Yote si ni sawa? Kusema ikiwa yule mzee anataka ukasali msikiti wa kwake pale, basi bora hata usisilimu, bora ubakie katika dini yako. La haula wala quwwata illa billah. Kama msikiti ni ule, bora hata kubaki kwenye dini yako. Sababu kuna baadhi ya watu wanaona eti hata bora makafiri kuliko baadhi ya Waislamu walio na sifa kadha kadha wa kadha. Hizi ni chuki au ni kitu gani? Ni dharau au tuziiteje? Sasa hizi vitu vya madhhab leo hivi vilivyokuja, ambavyo watu wamekosa ufahamu wa kuvifahamu, wamevitranslate kana kwamba ni sababu ya watu kukatana mapande na kudharauliana. Nyinyi si ndio akina Shafi nyinyi? Si ndio hawa hawa watu wa kunuti hawa? Unaona? Msikiti ule si ndio hao jamaa makhurafi? Sasa ingine wanazungumza vitu watu wa kelele, watu wa kelele yani nyuradi. La ilaha illa Allah. Ukitoa zile tasbih au takbir wanasema kelele. Si watu wa kelele au kelele? Yani imefika hadi mtu hatambui anachokifanya. Sasa kama mtu unaona anakosea, usimdharau, usimkejeli, mfuate kwa hoja, mwite katika jambo la sawa kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Leo dini ya Uislamu imeharibiwa na Waislamu wenyewe. Leo dini ya Uislamu imechafuliwa na walinganiaji ambao hawana nyenzo, hawana silaha za kuendeleza Uislamu. Maana lazima uwe na tools, uwe na zana. Hawana zana za kuendeleza na kufanyia dawa Uislamu wenyewe, kwa sababu zana au silaha namba moja ya Uislamu mtu aueneze, au anajua vizuri kitabu cha Qur'ani, na Qur'ani ndiyo iliyotoa mwelekezo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Ndio maana mmoja katika watu aliwahi kusema maneno mazito, wema waliotangulia waliwahi kuhadithi katika baadhi ya vitabu vyao, anasema yuko bwana mmoja alikwenda kwa jitu jabbar kwenda kumlingania. Basi maneno yake yalikuwa makali, macho ameyatoa, mishipa imesimama, mate yanaruka huko, utafikiri mvua inanyesha. Anamtukana yule bwana kwa kuwa tu anakosea. Yule bwana kimya, anamsikiliza tu, kisha akamwambia, umemaliza? Ndio. Akamwambia, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtu bora kuliko wewe kwenda kwa mtu muovu kuliko mimi, siwe ndo bora? Ndio umekuja kunilingania mimi, na mimi si ndo muovu, umekuja kulinganiwa? Sasa angalia, kuna mtu bora kuliko wewe alitumwa kwa mtu muovu kuliko mimi, kisha akamwambia faqula lahu qawlan layyinan, nenda kamwambie maneno laini mazuri. Huyo mtu mnamjua aliyetumwa mtu bora? Nabii Musa alitumwa kwa jitu baya kuliko huyu. Ni mtu gani huyo? Firaun. Firauni ana dhambi ambalo amelifanya halijawahi kutokea. Alitangaza kwamba yeye ni Mungu. Hata Ibilisi hakutangaza hivi, ana rabbukumul a'la. Sasa jitu hili mimi na yeye nani muovu zaidi? Huyu bwana anamuuliza huyo jamaa wa hamasa huyo. Bila shaka yule, mimi sijasema Mungu, mimi na dhambi zangu tu ndio nakubali, lakini Mungu sijadai kwamba mimi Mungu. Sasa kama yule aliyedai uungu katumwa, katumiliziwa mtu, kisha kaambia qula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno mazuri.
Wewe uliipata wapi haki ya kuja mimi kunitusi na kunitukana kwa sababu tu eti ni mwovu, wakati waovu zaidi yangu mimi waliambiwa waambiwe maneno laini? Yule bwana akatahayari, akaona ile jamaa kumbe na aya za Qur'ani linazijua. Maana wengine wanasema bwana, usinione nilewa, lakini dini ninaijua pamoja na kulewa. Hatuwabariki waendelee kulewa. Sayyidina Umar siku miongoni mwa siku alisikia sauti za walevi katika baadhi ya nyumba. Umar kwa ukali wake akasema, ina maana pombe inanywewa hapa. Akabiruka katika ukuta ule, hakutaka kugonga mlango kwa sababu watu wanamjua Umar mkali kweli kweli, ashaddu nnasi fi dinillah. Akaparamia ukuta on the spot, akadondoka mbele yao na glasi ziko mikononi. Jamaa wanalewa, mnayajua nyie maneno ya kilevilevi. Umar akawakamata red handed, wanasema wazungu. Wale wametoa macho, sasa mnakunywa pombe, mnalewa katika utawala wa Umar ibn al-Khattab. Mmoja akaambia Umar, ikiwa sisi tumefanya kosa moja, lakini wewe umefanya makosa matatu. Sisi tunakubali kwamba tumelewa, lakini angalia wewe makosa matatu yote umeyafanya. Ehe, la kwanza, sasa la kwanza umeingia umeparamia ukuta, na Uislamu unasema ingieni kwa kutumia milango ya nyumba. Sasa wewe umeingilia mlango gani? Jamaa amepiga mtindi, lakini na aya anazijua. Mtindi sio yogurt. Waatul buyuta min abwabiha, ziendeni nyumba kupitia milango yake. Sasa min ayi babin dakhalta, wewe umeingilia mlango gani? Alafu Qur'ani inasema watusallimu ala ahliha, mkishaingia sasa wasalimieni wenye nyumba walio ndani hapo. We umefika tu hapa unasema red handed, na wakamateni, mmeelewa, hujatupa salamu. Huo ndo Uislamu. Ungetusalimia japo kwamba sisi tumeelewa, lakini salamu inatuhusu, hukutusalimia. Jambo la tatu, umetupeleleza na kutufanyia uchunguzi, umetuchunguza wewe, na Qur'ani inasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Man alladhi akhbaraka annana nashrab, nani alokuambia si tunalewa? Si umechunguza umekuta kwamba si tuko huku tunalewa? Kwa hiyo sisi tuhukumiwe kwa kosa moja, lakini na wewe makosa yako matatu. Omar ibn al-Khattab akanywea mbele ya walevi. Sasa usiwadharau watu, wahurumie wanaotenda dhambi, na ukitaka kuwaita katika sawa, tumia ulimi mzuri na lugha njema. Bwana Mtume siku moja amekaa na masahaba zake, amekuja bedui akamkamata nguo Mtume, akamwambia atini, nipe Muhammad, anataka, anaomba. Mtume akatoa chochote akampa. Akamuuliza bedui, hal ahsant, nimefanya vyema nilivyokupa hicho? Akasema la ahsanta wala ajmalta wala jazaka Allahu khaira, hujafanya jema, hujafanya zuri, wala Mungu hakupi khairi, ndo unanipa hiki wewe mtume mzima. Angalia lugha hizo za kihuni, lakini ndo mabedui, sio wastaarabu. Mtume hakukasirika. Hapa ilikuwa mtume amdharau huyo mtu, huyu mtu hana shukrani, kwani aliyeka hela kwangu mimi anazitaka mwenyewe, afu nimempa, hana shukrani, ananiambia wala Mungu anipe kheri, mpigeni mikwaju. Hapana. Akamkamata mkono Rasulullah. Angalia haya mafunzo tunapewa sisi. Akaenda naye mpaka nyumbani kwake, akampa, akampa, akampa. Yule bwana akaanza kutabasamu, unaona anachopewa ni kingi. Sasa akamuuliza, sasa unaambie, hal ahsant, je, nimefanya vyema? Bedui akasema naam, laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu khaira, umefanya vyema, umefanya vizuri na Mungu atakupa kheri.
Akamwambia, inna fi qulubi ashabi shay'a, wale masahaba zangu pale katika nyoyo zao kumekuwa na kitu mwanzo uliponijibu vile. Sasa ninakuomba twende mbele yao, nitakuuliza nilivyokuuliza hapa, nijibu sasa kama ulivyonijibu hivi sasa. Uko tayari? Ndiyo. Kaenda naye mpaka mbele ya masahaba, akamuuliza, ya a'rabi hal ahsant, e bedui we, je, nimefanya vyema? Bedui akasema ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu khaira, umefanya vyema, Mungu akupe kheri. Masahaba wakafurahi. Sasa unaona hili sasa limefuta lile la kwanza. Kisha Mtume akawageukia masahaba zake akawaambia, mmeona mfano wangu mimi na huyu ni kama mfano wa mtu na ngamia wake. Yule ngamia amechomoka, kamba imekatika. Sasa mwenye ngamia anamtaka ngamia wake. Sasa atumie mbinu ya kumkamata ngamia vizuri. Akitoka spidi mwenye ngamia kumfukuza ngamia, ngamia naye atatoka spidi, wawe wanafukuzana njiani huko. Itaonekana huyu bwana labda kidogo haziko sawa, anafukuzana na mnyama. Lakini kitu cha busara, atafute majani majani aende au maji huku anamwimbia imbia hivi, anambembeleza, utaona yule ngamia mwenyewe anakuja. Umeona, hii ni mbinu ya kumkamata ngamia, na sio ngamia tu, hata wanadamu. Ndo hikma hii inayotumika katika kuwaita watu katika dini. Sasa sisi badala ya kuwabakisha watu katika dini, huwa tunawatoa hasa watu katika dini. Kuna maimamu wengine katika siku hizi za Ramadhani, ikiingia tu Ramadhani wanaambia na wale wageni wetu wale wanaokuja kusali Ramadhani mpaka Ramadhani, sasa tunakukaribisheni. Wanawakejeli, wakati wenu sasa umefika, karibuni. Ikisha Ramadhani na wanaambia sasa tunaaganeni nanyi, unajua hamtokuja tena mpaka mwakani Ramadhani nyingine. Watajisikia vibaya. Waache waendelee, lakini walinganie, waambie kwamba hivi si vyema. Sala Mwenyezi Mungu hayuko Ramadhani tu, Mwenyezi Mungu yuko kila siku na ibada inaendelea kila wakati. Walinganie kwa njia nzuri, kwa sababu dawa inaweza ikaleta maharibiko, ikaleta machafuko kama imefanywa na mtu ambaye si mwenyewe, na inaweza ikaleta mafanikio kama imefanywa na watu wenyewe. Kwa ajili hiyo basi tunaambiwa sisi mwenye kufanya dhambi tumsikitikie na tumlinganie. Umeona amelinganika, sawa. Hajalinganika, jaribu tena mara ya pili, usikate tamaa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa mtu muovu sana kabla ya Uislamu, bali alitoka lengo lake, anasemaje? Anaenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo historia, Sayyidina Umar amezikwa katika ubavu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembeni pale, sahaba wake mkubwa, bali ni katika mawaziri wake bwana Mtume wakubwa, makhulafa rashidun, anakuja nambari 2 Sayyidina Umar. Lakini alitoka kutaka kumuua Mtume, yule yule muuaji alibadilika. Sasa unawakatia watu tamaa kwa kuwa ni walevi, unawakatia watu tamaa kwa sababu hawasali, unawachukia kwa sababu hawafungi. Wahurumie, walinganie. Huenda hao kwa kuwalingania na kuwahurumia wakaja wakawa Waislamu wazuri hata kuliko wewe. Nani anajua? Sasa dharau itoke wapi? Inaanzaje unawadharau? Mungu ndio mwenye kuwabadilisha watu. Omar amebadilishwa kutoka katika muuaji mpaka kwenda kwa mtu rafiki, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi tusiwadharau. Mmoja aliuliza, je, ikiwa mtu mwenyewe anafanya vitu vya kujidharaulisha? Ndo hapo tunaambiwa tumnasihi kwamba hichi bwana kitakupelekea wewe, ushamnasihi hata siku moja kwamba hili jambo bwana mwisho wake utadharaulika.
Ndio mfanyie dawa, mpe nasaha. Waislamu wameumbwa hivyo. Ikiwa yule mtu hasikii, kuna njia nyingi za Muislamu kumwepuka, na kumhajir ni moja katika njia. Kumhajir yani kumhama. Muislamu anaruhusiwa kumhama Muislamu mwenzake, lakini kwa sababu mimi bwana nishasema naye, nishamuelekeza, nishamtumia watu, sasa hivi bora mimi niwe mbali na yeye. Hujaambiwa umdharau, muhame, si umeona hasikii? Na huku kumhama pia umeambiwa ikiwa katika kumhama kutakuwa kuna maslaha, pia uchague, tizama, kutakuwa kuna maslaha nikimhama huyu. Kama hakuna maslaha, endelea kuwa naye hivyo hivyo, vumilia, lakini usimdharau. Tabia ya kudharau itakupeleka mbali sana. Tunafahamiana ndugu zangu Waislamu? Bwana Mtume sala salam aliwahi kuwahama baadhi ya watu na kukaleta maslaha. Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi, Hilal ibn Umayya, hawa waliofanya kosa, walifanya dhambi hao, walifanya kosa la kutokwenda katika vita wakati Mtume amehimiza watu watoke. Bila shaka walifanya madhambi. Kilichofanyika, hawakudharauliwa, walikatwa pande. Akawahama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawaambia Waislamu, hawa waacheni mpaka ishuke hukumu Mwenyezi Mungu aliyotaka. Ikawa Ka'b ibn Malik anaelezea, nilikuwa nikienda msikitini nikimwona Mtume amekaa pahala, basi mimi najipeleka mbele pale, angalau anitizame tu. Mtume wala alikuwa hanitizami, ilikuwa akikutana macho yetu hivi anageuza uso, ndo anamhama. Anasema saa nyingine nikima assalamu alayka ya Rasulullah, natoa salamu ile Mtume anisikie tu. Fala adri aharaka shafataihi bisalam au la, sijui kama alikuwa akitikisa mdomo wake kunijibu au hapana. Alikuwa anachunguza, je, Mtume ananijibu? Lakini salamu anapata shida kwa sababu wamekatwa pande. Tena na Waislamu wote waliokuwa wakati huo pamoja na Mtume wakaambiwa wafanye vivyo hivyo, msiongee nao. Ikawa hakuna mazungumzo kati ya Waislamu na hawa watu. Ikafika wakati ikashuka hukumu, inna Allaha ya'murukum an tufariqu azwajakum, Mwenyezi Mungu anasema mkae mbali na wake zenu, hata wake zenu msikae nao. Ikapelekwa salamu, Mtume anasema ukae mbali na mkeo. Wake wakaondoka, wakabakia wale mabwana peke yao, isipokuwa wengine waliomba radhi kusema, Rasulullah, mimi ni mtu mzima, sina wa kunipikia, sina wa kunitizama, mke wangu akiondoka mimi si nitakufa kabisa. Wale wakapewa idhni abakie tu, lakini wasifanye jambo lolote. Haya yalitokea mpaka zikafika siku 50, na ndani ya kipindi hichi kulikuwa kuna mitihani mingi inawapata. Siku moja huyu bwana anasema, niko sokoni nikaona mtu anasema, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, ni nani atakayenionyesha anakoishi Ka'b ibn Malik? Watu wakamwonyesha huyo Ka'b ibn Malik anazurura sokoni, anatafuta watu wa kusema naye hana, kama unamtafuta ndo huyo. Akaja anasema, kanipa barua. Barua inatoka kwa mfalme katika wafalme wa Sham, inasema hivi: Ka'b, tumesikia sahibi yako kakutupa, yani Mtume Muhammad, tumepata habari kwamba wamekufukuza. Sasa tunakuita mtu kama wewe, lahu makana, una pahala pako. Maanake Ka'b alikuwa mshairi, kwa hiyo washairi walikuwa watu wanapendeza sana kwa wafalme. Sasa kama huyo hakutaki Muhammad, sisi tunakutaka. Alhiq, njoo zako huku, nuwasik, Sisi tutakupa unachokihitaji na tutakuweka katika position yako. Alipoisoma ile barua huyu bwana akasema, wa hadha min albalawi, na hii ni matatizo ananiongezea huyu mtu. Akachana chana akatupa. Ingekuwa mtu mwingine alikuwa hana imani sana, sio anajifanya hawanitaki mimi hapa. Naitwa sasa huko, kuna watu wakubwa wananiita huko, bakieni na mtume wenu, bakieni na Uislamu wenu, eti mnanifungia mdomo hamsemi na mie. Mimi ni mtu muhimu sana katika society. Sasa hivi nimepata barua, wafalme wananiita. Hakusema, chana chana barua tupa. Huyu ananiongezea matatizo huyu, hayajesha haya, anataka kuniongezea matatizo mengine. Nimekaa siku hiyo zikashuka aya sasa, wa ala thalathati alladhina khulifu, huko imeanza laqad taba Allah, Mwenyezi Mungu amewakubalia toba waumini muhajirina ansari walio alladhina tabau fi saati al-usra. Ikaja mpaka ikawataja watu watatu hawa waliosubirishwa, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja min Allah illa ilayhi thumma taba Allahu alayhim liyatubu. Ziliposhuka aya hizi kwamba hawa watu wameshasamehewa makosa yao, yuko bwana akenda akawapa bishara kwamba jamani, tayari toba imeshuka kutoka mbinguni, Mwenyezi Mungu amekubali toba zenu. Anasema nikasujudu sijidatu shukr, nikanyanyuka na kwenda zangu msikitini, nikakuta Waislamu wamekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasubiri kuja kwangu. Alafu sasa Mtume ameshabadilika, uso wake una furaha. Nilipoingia tu msikitini nisema, abshir ya Ka'b ibn Malik, abshir ya Ka'b ibn Malik, laqad taba Allahu alayk min yawm. Bishara, furahi yewe kama siku ya leo ni muhimu sana hata kuliko siku uliyozaliwa. Leo ni kama umezaliwa upya, Allah amekubali toba yako. Huyu bwana akawa ni mwenye kuingia sasa katika vitabu vya historia kwa milango mipana. Mtasoma hapa katika hadith, katika mlango wa toba, namna alivyofurahi Ka'b ibn Malik na wenzake watatu wale. Kwa hiyo hapa tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa dharau hawa, aliwapa punishment iliyokuwa inafaa baada ya kupewa instruction, kupewa amri, order kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa waacheni mpaka Mungu akikubali toba zao. Kwa hiyo ikiwa haja imekuja kwamba huyu mtu ahamwe, anaweza akahamwa kwa kadri ya haja. Kama pia kumuhama kutamzidisha katika uovu, kumhama hakutomsababisha kurudi, pia hakuna faida. Kwa tukae na watu vizuri, tusiwadharau, tusiwanyanyase, tusiwabague. Hizi ndio tabia za Muislamu. La yahqiruhu, Muislamu hamdharau Muislamu mwenzake kivyo vyote itakavyokuwa. Wewe ni mkubwa kuliko yeye, usimdharau kwa udogo wake. Wewe una mali kuliko yeye, usimdharau kwa ufukara wake, kwa sababu nyote nyinyi mmepewa hivi vitu kwa kupimwa tu. Hivi vitu ambavyo watu wanapewa havionyeshi ubora. Hawakupewa watu kwamba ndio value na thamani yako wewe. Msikilize Allah anasemaje katika kutupa sisi hivi vitu. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimuna al-yatima wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا Wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah anasema, je, yule aliyepewa mali ndio aseme Mungu ananipenda kwa kuwa amenipa? Na yule aliyenyimwa akafanywa finyu riziki yake aseme Mungu ananichukia? Kala, Allah anakataa. Sasa wewe uliyepewa usiseme kwamba unapendwa, wala wewe uliyefinywa riziki yako usiseme kama unachukiwa, kwa sababu hizo mbili sio dalili za kuonyesha mapenzi wala uchukivu, bali ni mitihani. Amekupa atakuuliza ulitumia vipi, amekunyima atakuuliza umesubiri vipi. Hivi vitu vyote ni mitihani tu. Kwa hiyo mwenye mali ajue amepewa mtihani, mwenye uzuri asiwadharau wenye sura mbaya, sura kama kobe, sura kama gorila, sura kama kadhaa, kwa sababu wewe unajiona kwamba alhamdulillah sura zako ni mtihani. Yeye kapewa mtihani na wewe umepewa mtihani. Yeye mtihani wake atavumilia kiasi gani, wewe mtihani wako utashukuru kiasi gani. Lakini wewe ndo umechukua ile ndo kigezo cha kuwaumbua wengine, cha kuwadhalilisha wengine, cha kuwadharau wengine, cha kuwasema wengine. Ikajitokeza tabia ya dharau na kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, kuna mtu anapenda nguo zake safi nzuri. Maana walimsikia Mtume anazungumzia habari ya kiburi, watu wakafikiri kiburi ni ile mtu kuvaa, kuwa mtu ana shati ile kuvaa, manake mtu amevalia vizuri ana kiburi kweli jamaa. Watu wanafikiria hicho ndo kiburi, kavaa vizuri, kachomekea, kavaa labda suti, kavaa na tai yake, au kavaa kilemba chake, au kavaa kanzu yake, au kavaa vyovyote, lakini yuko smart. Sasa watu wakafikiria smartness ndio kiburi chenyewe. Jamaa anajiona kweli? Sio hicho kujiona. Ndio wakamwambia Mtume, mtu anapenda mavazi yake yawe mazuri, viatu vyake vizuri, mwenyewe msafi, hichi ndio kibri ya Rasulullah. Akasema Mtume, la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu jamani ni mzuri na anapenda uzuri. Kwa ile tabia ya mtu kujifanya mzuri mzuri, kuvaa nguo nzuri, kunukia vizuri, kuishi vizuri, sio kitu kibaya wala sio kiburi, kwa sababu Mungu ni mzuri, anapenda vizuri. Lakini akasema alkibru, maana ya kiburi ni nini? Man batri alhaqi wa ghamti nnas. Alkibru, kibri huwa ghamtu nnas na batru alhaq, ni kukataa haq na kuwadharau watu. Maana ya kiburi sio kuvaa vizuri, ni kukataa haki. Mtu anapokataa haki, ukweli, anaikataa dini, anakataa mambo ya sawa, anaambiwa lakini anakataa. Kuna mtu aliambiwa na Bwana Mtume, kul biyaminik, alikuwa anakula kwa mkono wa kushoto, anakula kwa mkono wa kushoto, ilhali kula kwa mkono wa kulia anaweza. Mtume akamwambia kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Akasema la astati, siwezi kula kwa mkono wa kulia. Mtume akamwambia wala statata, wala hutoweza. Ma manaahu illa alkibru, hakuna kilichomzuia asile kwa mkono wa kulia na kuitikia amri ya Mtume isipokuwa nini? Kiburi. Huu ni mfano wa kukataa haki.
Kuna watu unaweza ukawaelekeza katika jambo akakataa. Si kakataa kwamba hawezi, anaweza, lakini kakataa tu kwa kuonyesha hata huyu aniambie kitu nisikilize mimi, huyu hawezi kuniambia jambo mimi nikasikia. Sijui tunaelewana hapo? Pengine aliyesema ni mtoto au ni maskini na yeye ni tajiri, ni mtoto na yeye ni mtu mzima, au ndo kama ile anaishi mtaa wa kati pale na yeye anaishi mtaa wa juu kule. Umeona? Mwenzake anaendesha baskeli, tena baskeli yenyewe hata nyenga anakufa. Yeye kwa kuwa anatoka kwenye gari ya thamani, basi yule kapita kamwambia, bosi, mimi naona ungefanya hivi hivi hivi. Hata huyu naye aniambie jambo nimsikilize. Au yeye kavaa vizuri, yani vitu kama hivi vikamfanya yeye awadharau watu wengine. Subhanallah. Na jambo hili liliwahi kutokea ndugu zangu wakati wa masahaba, ilitokea kwa sisi kufundishwa, lakini masahaba ni watu wepesi wa kusikia pahala wanaporekebishwa. Abi Dharr al-Ghifari aliwahi kusema kauli mbaya sana kwa Bilal ibn Rabah. Watu wamekaa wanazungumza wanazungumza wanazungumza. Sasa katika strategy za mambo ya vita, Bilal akatoa rai. Bilal akatoa rai na Abu Dharr akatoa rai na wengine wakatoa rai. Sasa rai ya Abi Dharr ikapingwa, na miongoni mwa waliopinga Bilal alipinga, sema hapana, mimi naona hii sio sahihi, tufanye kadha kadha kadha. Sasa Abu Dharr alikuwa na harara. Kuna watu wana tabia hiyo, watu wakali wakali na hasira za karibu. Alisema Abu Dharr kumwambia Bilal, hata anta yabna sauda, hata wewe mtoto wa kijakazi mweusi pia na wewe eti unanipinga mimi? Umeona? Hata anta yabna sauda, mtoto wa kijakazi mweusi pia naye amekuwa ananipinga mimi? Mundhumata, kutoka lini na wewe una sauti juu yangu? Bilal machozi yakamtoka, akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr akarealize pale pale kwamba hapa nimeharibu, nimekosa. Na mtu mzuri ni yule ambaye anakosa na akajua kosa lake. Na hii inaonyesha masahaba walikuwa hawana kibri, wakiijua haki hapo hapo. Bilali akakimbia msikitini kwa Mtume kwenda kushtaki. Abu Dharr akakimbia nyuma ya Bilal, anamstopisha, anamsimamisha, anamuomba radhi. Bilali anasema mpaka nimfikishie habari hizi mlezi wetu. Hivi ndivyo tulivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume yuko msikitini, Bilali amefika, ambia Rasulullah, inna Aba Dharr ayyarani, bi Aba Dharr amenitukana, ameniumbua, ameniambia kadha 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 kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisimkwa, anasema Abu Dharr maneno haya? Abu Dharr unasema maneno haya? Msikiliza maneno mazito aliyosema Mtume kumwambia Abu Dharr, inna fika innaka mru'un fika jahiliyatu, hakika wewe ni mtu ambaye ndani yako kuna kitu cha jahilia, cha ujinga. Leo wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu watu walikuwa wakiumbuana kama hivyo, wewe mtumwa, wewe sijui nani, wewe ni mtu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wewe ni jahil moja kwa moja au wewe ni mtu katika jahilia. Mruun fika jahilia. Tunakwenda kule katika uadilifu, maana Abu Dharr sio muovu moja kwa moja, sio mbaya moja kwa moja, na kwa kosa lile hakustahiki kuitwa mbaya moja kwa moja, lakini amefanya kosa ambalo anatakiwa kurudiwa kwa kosa lake lile. Kama tunavyosoma katika tafsiri, tumesoma katika tafsiri kwamba mabani Israeli, Mayahudi wana uzuri wao, ndio maana Mwenyezi Mungu ametaja wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayk. Pia amesema laysu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layl Mpaka mwisho wake. Wako wazuri wako, na ukizungumza usigeneralize. Hapa tunamwona Mtume Abu Dharr kakosa, lakini hakumwambia wewe mzima ni jahil, mruun fika jahil, ndani yako zipo chembe chembe, wewe mzima sio, lakini ipo ndani yako tabia hii, haka ni katabia cha kijahilia, acha. Tumeelewa ndugu zangu? Halikumuozesha yeye mzima kosa lile, lakini ni kosa tena lina uzito. Sasa Abu Dharr akamfuata Bilal akamwambia, wallahi mimi sifanyi chochote sasa kama hujanisamehe, nataka nisamehewe tena, nitakupa njia ambayo ufanye ili mimi nipate msamaha wako. Abu Dharr akagaragara chini akalala, amelala. Akasema, mguu wako Bilal ukanyage uso wangu, kipaji changu cha uso, weka mguu wako juu ya uso wangu ili ionyeshe kwamba mimi si chochote si lolote, mimi sina ubora wowote, wewe uwe juu yangu mimi, yani ionyeshe kwamba nimedhalilika. Sijui tunafahamiana hapo. Basi Bilal aeke mguu huu amkanyage, tena sio kukanyaga tumbo wala mgongo, maana kukanyaga mgongo atasema anamfanyia masaji. Asema kanyaga uso wangu. Hakuna kiungo bora katika mwili wa mwanadamu kama uso, basi huu uso wangu ukanyage. Hapo nitakuwa nimeridhika, nimerudi katika kosa langu. Amelala, machozi yanatoka. Bilal badala ya kukanyaga ule uso akamkamata Abu Dharr, akamnyanyua, akambusu, kama anamwambia huu uso haustahiki kukanyagwa, uso ni kubusiwa, sio kukanyagwa. Yastahiqu alqubla, sio kukanyagwa. Uso unatakiwa kubusiwa na kuenziwa, sio kukanyagwa. Umeona watu walivyokuwa wanaheshimiana. Basi akamnyanyua mwenzake, wakakumbatiana, wakaondoka. Lakini ni kosa lililofanyika ambalo limeacha athari kubwa ya mafunzo kwa Waislamu katika tabia ya kudharauliana. Bilal ibn Rabah kuanzia hiyo siku hiyo akapata heshima kubwa sana, na Abu Dharr hakurudia tena, na wengine mfano wake. Na kwa Waislamu ni kitu kimoja, hawapasi kudharauliana kwa chochote kile. Hatari iliyokuwepo sasa hivi, watu wamebaguana kwa misingi ya itikadi za madhehebu na elimu watu walizosoma. Unaonekana kama umesoma pahala fulani, wewe umeenda tu huko, una chochote ulichokisoma, watu fulani ndo wamesoma. Tuache mambo haya ambayo hayasaidii chochote umma wa Kiislamu wala dini yetu. Turudi katika Uislamu safi ambao tumefunzwa na Bwana Mtume Muhammad kutoka katika Qur'ani na sunna zake. Allahumma ruddana ila al-islami maraddan jamila. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu ya karim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.